Okay, so Tanzania imebarikiwa kuwa na vyuo vingi sana vya kila namna katika level mbalimbali za taaluma, si ndio? Lakini linapokuja swala la chuo kipi ni bora, chuo kipi ni kizuri, huo mjadala huwa ni mrefu sana na huwa hauishi kirahisi rahisi. Labda mtu mmoja afanye kitu ambacho kitawafanya hao wengine waachane na hiyo mada wajadili vitu vingine, lakini swala la chuo kipi ni bora, chuo kipi ni bora kuliko kingine, hilo swala huwa mjadala wake huwa hauna mwisho. Sasa mjadala huu unakuwaga mtamu zaidi pale ambapo tuna discuss kuhusu vyuo vikuu. Hapo sasa watakuja watu watakwambia mimi ni chuo kikuu cha Dar es Salaam, mimi ni chuo kikuu Ardhi, mimi ni chuo kikuu Muhimbili, mimi ni chuo kikuu Mzumbe, mimi ni chuo kikuu SUA. Kila mtu anakuja na anakwambia mimi ni bora kuliko mwingine, si ndio? Kwa hiyo mijadala huwa haiishi, iko hivyo siku zote. Sasa kwa sababu mjadala haiishi, kila mtu huwa anakuja na vigezo vyake, na katika kuja na vile vigezo ndo anapokuja na listi labda kusema vyuo 20 bora Tanzania au vyuo 10 bora Tanzania, kwa maana ya the best or the top 10 universities labda kwa hapa Tanzania, si ndio? Kwa hiyo hizo listi zipo nyingi sana, kwa sababu hata vigezo nao ni tofauti tofauti. Kuna ambao wanajaribu kuja na vigezo vya jumla vya kusema vyuo hivi ni bora kuliko vingine, lakini hao watu kwa namna mbalimbali huwa wanakuwa hawaeleweki, kama nitakuwa nimesema vizuri. Kwa hiyo hizo listi huwa mara nyingi watu wanasema hii hapana, hii sio, lakini ikija labda listi yenye kigezo kimoja kimoja, hapo tunaweza tukadiscuss mada ambayo inanyooka na kila mtu akasema kweli hichi ni kizuri kuliko hiki kulingana na kigezo ambacho yeye amekuja nacho. Kwa hiyo sasa vigezo ni vingi vya kusema chuo kipi ni bora na chuo kipi sio bora. Sasa katika hivyo vigezo lazima uchague kimoja, lakini kwa kutumia vigezo vya jumla sasa, tutumie vigezo vya jumla tuseme chuo kipi ni bora, chuo kipi sio bora. Si ndio? Anyway, mimi sitaki kwenda huko, lakini nataka nikwambie mimi leo nimepiga story na ChatGPT. Kama uifahamu ChatGPT, ChatGPT ni kwa maneno mepesi tuseme ni robot ambalo lina uwezo wa kujibu maswali kulingana na kile ambacho wewe umekiuliza kwa mfumo wa maandishi. Lakini siku za karibuni wameweka pia sauti, unaweza ukasema hiyo iseme kwa sauti ikasema, lakini ina uwezo wa kukujibu kulingana na kile ambacho ukiandika. So ChatGPT nimeiuliza vyuo 10 bora Tanzania, vyuo 10 bora Tanzania kwa mujibu wa ChatGPT. Unataka kuvifahamu? Usisogee hata hatua moja, subiri hapo hapo. Okay. Vyuo vikuu bora kwa mujibu wa ChatGPT, nambari 1, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Okay, so Chuo Kikuu cha Dar es Salaam nambari 1 kwenye list ya ChatGPT. ChatGPT anasema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo kikuu nambari 1 kwa kutumia vigezo ambavyo yeye amevitaja, tutaviongelea mwishoni. Amesema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo kikuu bora kwa Tanzania, nambari 1 kabisa. Sasa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinatoa programu mbalimbali za aina tofauti tofauti, kuanzia biashara, sheria, uhandisi, sayansi jamii na mambo kama hayo. Kwa hiyo ni chuo kikuu ambacho ni cha muda mrefu hapa Tanzania na kimekuwa muda mrefu sana kikihudumia jamii na umma wa Tanzania kwa ujumla. So ChatGPT imesema Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ndio chuo kikuu namba 1. Chuo namba 2, Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine. Kwa Kiingereza tunasema Sokoine University of Agriculture. Kwa mujibu wa ChatGPT, hiki ndio chuo kikuu nambari 2 kwa Tanzania kwa ubora. Kwa kiasi kikubwa chuo kikuu cha Sokoine kinashughulika na mambo ya kilimo, hiyo wote tunafahamu. So chuo kikuu cha Sokoine kimekaa kwenye namba 2. Kwenye nambari 3, chuo kikuu Ardhi. Chuo kikuu Ardhi kinahusika na mambo ya sayansi ya mazingira, kuanzia usanifu wa majengo kwa maana ya architecture, mipango miji, mambo ya urban planning na rural and development, lakini pia na uhandisi. Kwa hiyo katika nafasi hiyo uhandisi huu ukiingilia chuo kikuu cha Dar es Salaam pia ipo. Kwa hiyo chuo kikuu Ardhi kimekaa kwenye nambari 3. Chuo nambari 4 kwa mujibu wa ChatGPT ni chuo kikuu cha sayansi na tiba Muhimbili. Chuo kikuu cha sayansi na tiba Muhimbili kinadili na mambo ya tiba, afya, wote tunakifahamu. Kila mtu anasoma huko form 5, form 6 anasema mimi nataka niende Muhimbili, mwingine anasema niende wapi wapi. Lakini chuo cha sayansi na tiba Muhimbili kimeshikilia nambari 4 kwenye list ya ChatGPT, si ndio? Kwenye namba 5 kuna taasisi ya sayansi na teknolojia ya Nelson Mandela kule Arusha. Hii inajishughulisha zaidi na elimu ya uzamili na utafiti kwa Kwa upande wa sayansi na teknolojia, lakini pia uhandisi. Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia kule Nelson Mandela Arusha kimeshikilia namba 5, NMAIST, Chuo Kikuu cha Nelson Mandela Arusha. Lakini chuo kikuu nambari 6 kwa mujibu wa ChatGPT ni Chuo Kikuu Mzumbe. Chuo Kikuu Mzumbe kimejikita zaidi katika masuala ya utawala na usimamizi, biashara pamoja na sayansi za jamii, si ndio? Kimeshikilia nambari 6 kwenye list ya ChatGPT. Lakini pia chuo nambari 7 kwa mujibu wa ChatGPT, usisahau, kwa mujibu wa ChatGPT, chuo nambari 7 ni Chuo Kikuu cha Dodoma. The University of Dodoma kimeshikilia nambari 7. Hiki kimekuwa na mawanda mapana zaidi, mambo ya sayansi jamii, utawala, afya na kadhalika. Wameweza kujileta kwenye mambo ya afya these days. Kwa hiyo Chuo Kikuu cha Dodoma kipo pale kwenye nambari 7. Nambari 8 Sauti Mwanza. Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustine kule Mwanza kimeshikilia nambari 8. Hii ni kwa mujibu wa ChatGPT. Naomba tuelewane, usije ukawa mkali au ukakasirika, si ndio? Lakini chuo kikuu namba 9 ni Chuo Kikuu Tumaini Makumira kwa mujibu wa ChatGPT. Hichi ni chuo ambacho kina deal zaidi na mambo ya sayansi za jamii, si ndio? Elimu pia pamoja na maadili. Kwa hiyo kwenye list yetu chuo namba 9 ni Chuo Kikuu cha Tumaini Makumira, si ndio? Chuo cha kinachotufungia list yetu kwa leo kwenye vile vyuo 10 bora kwa mujibu wa ChatGPT ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania out. Kimetufungia list yetu pale. Watu wengi wanakifahamu Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa sababu ya nature na utaratibu wake wa kutoa kwa jinsi ambavyo inafanya program zake. Unaweza kujifunza ukiwa popote na baadaye ukapata degree yako kuanzia degree ya kwanza, degree ya pili na kuendelea na kuendelea. So chuo namba 10 kwa mujibu wa ChatGPT bora Tanzania ni Chuo Kikuu Huria cha Tanzania. So hiyo ni list ambayo ChatGPT yenyewe inafikiri ni ya vyuo 10 bora Tanzania. Inawezekana ikawa uko na mawazo tofauti, lakini ChatGPT ilichokisema ndio hicho, na mimi napenda ni share na wewe sababu watu wengi wanatumia hii ChatGPT kusema chuo kipi bora Tanzania, chuo kipi bora Tanzania. So lazima tupeane taarifa tujue kwenye mazingira fulani tunatajwaje sisi kama Watanzania na vyuo vyetu ambao tunafanyia kazi. Lakini kwa sababu alikuja na list ndefu, mimi nikasema haitoshi, ngoja nimuulize umetumia vigezo gani? Umetumia vigezo gani kusema chuo hiki ni bora kuliko hiki na kutengeneza hii list yako ya vyuo 10, si ndio? Kwa hiyo akaja na mawazo mbalimbali, si ndio? Akaanza kabisa kusema umaarufu na heshima ndio kigezo chake nambari 1 alichotumia kusema vyuo hivi ni bora kuliko vyuo vingine, si ndio? Lakini pia akasema ubora wa elimu. Sasa kwenye ubora wa elimu sikumuuliza zaidi umetumia kigezo gani kusema chuo hiki kina ubora wa elimu kuliko ubora mwingine. Mimi hapo sijui kwa kweli, si ndio? Kwa hiyo ubora wa elimu, nadhani kwenye ubora wa elimu kila mtu anaweza akawa na vigezo vyake vya kupima, si ndio? Yeah, mimi hapo siingilii. Anyway, kigezo kingine ambacho ilitumia aina za program. Hichi ni muhimu sana kwa sababu kuna program zingine matokeo yake yanaonekana direct, si ndio? Moja kwa moja kwenye jamii. Kwa hiyo kama chuo ambacho kina matokeo mengi katika jamii, obviously hichi chuo kwenye mrengo wa tukisema tuangalie matokeo yake katika jamii, mchango wake katika jamii, hicho chuo lazima hicho chuo kitapanda, kitakuwa juu kwa sababu matokeo yake mengi yanaonekana katika jamii. Hapo ndio vyuo vya afya, vyuo mambo ya ardhi, vitapoonekana vina mashiko zaidi, vyuo kama Nelson Mandela Arusha vya teknolojia, lazima tu kuna namna, kwa sababu vile vitu wanavyofanya vina matokeo ya moja kwa moja katika jamii ambayo tunaishi. Anyway, lakini pia taaluma na utafiti, hapa tunasema research, si ndio? So ili research ndio linatumika zaidi kwenye kupanga vyuo vikuu hata kwenye level za kimataifa huko, katika rank ambazo zinasema vyuo vikuu bora duniani. Kitu kikubwa ambacho kinaangaliwa kati ya vitu vikubwa vingi ambavyo vinaangaliwa, kimoja wapo ni taaluma na utafiti. Je, mnafanya tafiti katika maeneo gani, kwa kiasi gani, zinatoka kwa muda gani, zina matokeo gani katika jamii, impact, si ndio? Inasaidia. Lakini miundombinu na rasilimali. Miundombinu tunaongelea sana sana ile ya kujifunzia na kujifundishia, si ndio? Pamoja na ya kufundishia. Ipo kwa utaratibu gani? Hapo tunalifaa madarasa, majengo, tutorial centers, laboratories, maktaba na kadhalika na kadhalika, si ndio? Lakini pia kigezo kingine ambacho kinatumika na cha muhimu sana na ChatGPT amekitumia pia, idadi ya wanafunzi. Sasa kwenye idadi ya wanafunzi huwa kuna kumegawanyika. Kuna idadi ya wanafunzi ambao wale ni wale wa Tanzania, mfano kama ni Tanzania. Alafu kuna wale ambao wanafunzi wanaotoka nje ya Tanzania wanakuja kusoma ndani. Huwa inakisaidia sana chuo kukipandisha na kukiinua kutoka kwenye vyuo vingine vingi ambavyo viko kule. Kwenye kwa mfano kama hapo Tanzania, vile vyuo ambavyo vina wanafunzi wanatoka nje sana wanakuja kusoma hapa, Vinakuwa vinaonekana ni vyuo bora zaidi kwa sababu vina uwezo wa kuvuta wanafunzi kutoka nje wakatamani kuja kusoma hapa. Kwa hiyo inakuwa na tuseme inaathiri chuo kionekaneje huko nje, si ndio? Yeah. Lakini pia kuna namna ambavyo je, hichi chuo kinajihusishaje na wale ambao wanachukua bidhaa ambayo inatengenezwa na chuo, ambao tunasema ni wale wahitimu, si ndio? Wahitimu wanavyoenda huko, kule wanakoenda kufanya kazi, mahusiano na huko. Je, kule wanakofanya kazi wale wahitimu wa chuo husika wanasema nini? Je, uwezo wao kufanya kazi, ubora wa kile walichokileta pia unaathiri jinsi ambavyo mifumo ya kupanga vyuo inavyokuwepo. Kwa hiyo ChatGPT imetumia vigezo hivyo pamoja na vingine ambavyo sijavitaja kutupangia list ya vyuo 10 bora Tanzania. Je, una maoni tofauti? Je, kuna chuo ulitamani ukione kipo juu kimeshushwa chini? Kuna chuo ulitamani ukione kipo chini kimepandishwa juu? Kama una maoni ya aina yoyote, tuambiane. Tutapitia kila maoni ambayo utaandika kwenye comment. Andika maoni yako, tutayasoma, tutajibu kila maoni, tujadiliane, tusemezane, tuambiane kipi tunakiona kimepewa ukubwa sana kuliko uhalisia, kipi tunaona kimepewa udogo kuliko uhalisia. Je, kuna mtu amewekwa sehemu ambayo hastahili? Kuna mtu amewekwa sehemu ambayo anastahili? Kuna mwingine hajawekwa ambaye alikuwa anastahili kuwepo kwenye hii list? Haya yalikuwa ni maoni ya ChatGPT. Wote tunaifahamu ChatGPT. Kama hujui ChatGPT, tutatengeneza siku sio nyingi video inayohusu ChatGPT. Karibu sana. Kama umependa hichi tulichokiongea, kama umependa hichi tulichojadiliana, kama umependa hichi ambacho tumeshare siku ya leo, tafadhali gusa alama ya like na usisahau kusubscribe, weka notification on kwa sababu muda wote tunapandisha video, tunashare mawazo, tunashare kile ambacho tulichonacho ili tuweze kufundishana kila siku, si ndio? Kwa hiyo karibu sana. Kama bado huja subscribe na uko ukiangalia video zetu, tafadhali tafadhali tunakuomba subscribe, sekunde moja tu bonyeza pale na mambo yanakuwa mazuri kabisa. Sasa kuna listi ambayo hatujazigusia, si ndio? Za mashirika nani nani nani. Kama mnataka kuzifahamu tuambizane, tutakuja na hiyo list, tutawaonyesheni watu wanasema nini kuhusu vyuo vyetu vya Tanzania. Je, vyuo vya Tanzania renki zake huko kwenye vyuo vingine duniani? Tukisema tuchukue vyuo vya Afrika 10 bora, je, kuna chuo cha Tanzania kipo kule? Je, tukisema tuchukue vyuo vya Sub-Sahara, kuna vyuo vipo huko vya Tanzania? Vyote vinatakiwa vituongezee curiosity. Kama ilivyo kawaida, tutaonana kwenye video nyingine.